Kwa namna ya pekee nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kutuwezesha Jeshi la Magereza kupata vyombo vya usafiri vya uhakika ili kutuwezesha kumudu au kutekeleza majukumu yetu kwa ukamilifu. Majukumu yetu makuu ya msingi ni mawili. La kwanza ni kuwapokea na kuwapa hifadhi salama wafungwa, lakini la pili ni kuwarekebisha. Sasa katika kutekeleza jukumu la msingi la urekebu, kati ya vyombo au nyenzo muhimu katika kutuwezesha kutekeleza majukumu yetu kamilifu ni pamoja na kuwa na usafiri wa uhakika. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali na tunaiomba serikali iendelee kutusaidia kutuwezesha kwa vyombo vya usafiri vya uhakika, kwani hili limekuwa ni tatizo kubwa sana ndani ya Jeshi la Magereza. Hata hivyo, kwa mwanzo huu mzuri wa serikali tuna matumaini makubwa kwamba tatizo hili linaelekea ukingoni. Muda si mrefu itabakia historia tu kwamba ndani ya Jeshi la Magereza tulikuwa na tatizo kubwa la usafiri, litakuwa limefikia tamati. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita.
Kwa majina mimi ninaitwa mrakibu msaidizi wa Jeshi la Magereza Oliver Joseph Kilambo. Kwa kipindi cha hii miaka mitatu ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, binafsi kwa upande wa jeshi letu napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza katika swala zima la ajira. Ni muda mrefu tulikuwa tujapata ajira mpya kwa sababu kila mwaka watumishi wa Jeshi la Magereza wapo ambao wanastaafu kazi, wanaofariki dunia na changamoto mbalimbali ambazo zilipelekea idadi ya watumishi kupungua. Lakini kwa kipindi cha Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumeweza kupata ajira mpya. Kila mwaka tumeona tukiongezewa askari ambao kwa namna moja ba nyingine wametusaidia katika kuziba pengo la upungufu huo. Hilo ni swala zima la ajira. Na upande mwingine ni katika nyanja ya vyeo. Tumeona kwamba kwa kipindi hiki toka Mheshimiwa Rais ameshika madaraka, hata upandishaji wa vyeo katika jeshi letu umeongezeka kwa kasi kubwa. Ni muda mrefu vyeo vilikuwa vimesimama, unakuta baadhi ya nafasi zilikuwa zina upungufu. Lakini toka rais ameingia madarakani, kwa kweli tunamshukuru sana, tumefanikiwa kupata vyeo vipya. Kwa hiyo wale wanaopanda vyeo na ajira mpya zinaongezeka, kwa kweli ni jambo la heri, linaongeza ufanisi bora katika jeshi letu.
Jina naitwa Inspector Hemedi Kitenge. Nipo makao makuu ya magereza, ofisi ya ujenzi, sehemu ya upimaji. Katika miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Jeshi la Magereza sehemu ya upimaji wamefanikiwa kufanya mambo mengi. Baadhi ya mambo yaliyofanyika ni kama ifuatavyo. Kinahusika na upimaji, upangaji na upimaji wa maeneo ya magereza, utatuzi wa migogoro na sehemu nyingine na ishu nyingine zote zinazohusiana na ardhi ya maeneo ya magereza. Katika kipindi hiki cha miaka mitatu ameliwezesha jeshi kutupatia fedha kwa ajili ya kupima maeneo ya magereza. Jumla ya maeneo zaidi ya 60 yamepimwa kwa kutumia wataalamu wa Jeshi la Magereza. Pia migogoro zaidi ya 10 tumeimaliza pia kwa kutumia wataalamu wa jeshi. Katika kipindi hiki Mheshimiwa Rais ameliwezesha jeshi kwa kulipa fedha zaidi ya milioni 500 kwa kipindi cha mwaka 23/24, na kitengo cha ujenzi sehemu ya upimaji kimeweza kupima maeneo zaidi ya 60, kimelipa fidia maeneo zaidi ya 5. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupatia fedha hizo ambazo zinakiwezesha kitengo kufanya kazi zake, kutatua, kupima maeneo, kutatua migogoro na shughuli zingine zinazohusiana na mambo ya ardhi. Tunashukuru sana.
Kwa upande wangu Napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha uongozi wa miaka 3. Kwanza kwa kutupa fursa wanawake katika sehemu au nyanja mbalimbali, iwe kibiashara, kielimu, kwa kweli tunampongeza. Pili, nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika Jeshi la Magereza, amefanikisha kupata ajira. Ni wengi, tunamshukuru na tunampongeza sana kwa hilo. Mama apewe maua yake. Tatu, tunampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa vyeo hasa Jeshi la Magereza, hata majeshi mengine pia. Kwa kweli imetufungua na imetupa mwanya wa kujiendeleza katika jeshi.
Naitwa mkaguzi msaidizi Ntambulwa Erasmus na toka kitengo cha ujenzi makao makuu ya jeshi. Mimi ni msanifu na mbunifu wa masuala ya ujenzi na mshauri wa kitaalamu wa masuala ya majengo. Natazamia katika jeshi letu la magereza kuna manufaa mengi sana ambayo tumeyapata. Swala la vyeo. Kuna vyeo vingi sana ambavyo vimetolewa na kimsingi imeleta ari na hamasa, na askari pamoja na maafisa wanafanya kazi kwa kujituma kwa sababu vyeo vimetoka. Lakini cha pili zaidi ni katika miradi ya maendeleo. Unaweza kuona sasa hivi tuna miradi mingi sana ya majengo, magereza ya wilaya ambayo yanaendelea kujengwa na pesa zimetoka za kutosha na zinaendelea kuja. Hivyo pende kumpongeza kwa kufikisha miaka 3 hiyo ya uongozi, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu zaidi aweze kumpa afya njema na heri na baraka tele ili tuendelee kunufaika katika uongozi wake.
Kwa jina naitwa Sajenti Tamasha, nipo magereza makao makuu kitengo cha Masijala. Kwa miaka hii mitatu ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kama watunza kumbukumbu wa Jeshi la Magereza, tumenufaika na mafunzo ambayo tulipata kutoka kwa wawezeshaji kutoka Ofisi ya Rais, Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka za Taifa, ambao walituwezesha kama watumishi wa Jeshi la Magereza kitengo cha Masijala kuhama kwenye mfumo wa zamani ambao ulikuwa ni alphanumerical system kuhamia kwenye keyword system, ambayo hiyo keyword system imetusaidia sisi kuyaingiza majalada yote kwenye mfumo wa elektroniki ambao unarahisisha utendaji wetu wa kazi wa kila siku.